IGP Said Mwema wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo na kuwataka wananchi kuwa na subira, ambapo ndani ya wiki moja ukweli halisi utakuwa umejulikana.
Kwa sababu Susan alikuwepo kazi ya mashtaka, kile ndo kazi kituo, kazi yake specific pale. Waliendelea na kazi ya kukabidhi, kwa sababu saa za kazi za rotation zilifika, na askari wengine waliokuja kupokea walikuwepo na Susan, na pale pale palikuwa na askari wa magereza amekuja kuleta mashtaka mapya. Sasa scenario iliyotokea, kwa sababu pale wanashika, wana silaha, wana vielelezo, wana mali za walalamikaji. Susan alionekana ametoka ghafla akiwa ameshika bunduki na kukimbilia ofisi ya mkuu wa kituo. Kule ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo, walipoona dharura ile, walipoenda kumfuata kwa ule mshtuko, kujaribu mlango umefungwa, na kilichofuata ilipigwa risasi kwenye mlango. Kilichofuatia kingine ni risasi zikatokea ambazo zimemuua Susan.
Askari waliojua ni WP Susan ambaye alifikia hatua hiyo baada ya kupoteza msafara wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete huko Tarime na Constable Noeli Jenga ambaye haijulikani chanzo cha kujiua, ambaye mwili wake umeagwa kupelekwa mkoani Morogoro ambapo mamia ya askari na wananchi wamejitokeza kuaga. Mamlaka ya